So, Dakta mtazamaji, moja kwa moja tunaelekea hadi kaunti ya Nakuru ambapo tunaungana naye Marian Nyambura. Marian, kama umekuwa ukifuatilia mdahalo ndani ya studio, tunazungumzia masala ya farasi wawili, wengi wakizungumzia, je, hawa wengine wana nafasi katika chaguzi zinazokuja mwezi Agosti tarehe 9?
Naam, Lulu, ndilo swali ambalo tumeuliza hawa baadhi ya wakazi hawa wa kaunti ya Nakuru, wa bunge la kaunti ya Nakuru, ambapo muda wote kuanzia sasa pengine waweze kutueleza maoni yao kuhusiana na swala hili zima.
Marian.
Labda tuanze nawe, uanze na jina uweze kutueleza kwa maoni yako unaona kana kwamba uchaguzi huu unaonyesha kuwa fahali ni wawili pekee. Je, unaona kana kwamba hao wengine wako na nafasi ya kuweza kupenya na kuweza kuchukua kiti hicho?
Kwa majina naitwa Kach Joseph, mimi ndio mwenyekiti ya bunge wananchi hapa. Katika hii swali lako, the other party, the third one, wakati imekwisha because we've got only 5 months to go. That's karibu 150 days. Na hao watu wawili, hao fahari wawili wametuambia mwingine anakuja na 6000, mwingine anakuja na wheelbarrow. So huu mwingine anakuja na nini? Na sasa tumeanza kuzoea kuwa 6000 itatusaidia kulipa NHIF. Lakini wengine watasukuma wheelbarrow, sijui watalipa NHIF namna gani. So the third one sasa hii hapana. Yeah, thank you.
Haya, pengine nipate maoni ya mwingine, pengine uweze kutueleza maoni yako ni gani kuhusiana na swala hili zima. Je, unaona wale wengine ambao wanataka kuwania kiti hicho cha urais pengine wana nafasi wakati huu ikizingatiwa ni miezi 5 tu imebaki?
Wako na nafasi ya kujiunga na wenzao na kuuza sera zao. Isikuwe ni history, kila mtu akiingia na kuja kusema atafanya hii, kichwa atafanya hii, na ambayo hafanyi chochote. Kiongozi anaamuliwa na Mungu. Kwa hivyo wakati anadanganya wananchi, sio Mungu anadanganya. Kwa hivyo hata wakitokea watu 1000, Mungu atachagua mmoja ule ambaye unaongoza watu yake kwa njia inayofaa. Bila mambo ya kupigana, bila mambo ya shuki. Kiongozi tutapewa na Mungu, hatutapewa na wananchi, tutapewa na Mungu mwenyewe. Na mimi naomba sana viongozi ambao nimejaribu kutoka serikali ya Kibaki mpaka serikali ya Uhuru, kuna mambo mawili imeshinda watu katika nchi ya Kenya. One, ni ukosefu ya kazi ya vijana wale wanaomaliza masomo. Number 2 ni mambo ya ajali zile zinaongezeka katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo yule farasi ambao nafikiria anaweza kung'ang'ania kiti ya rais na aweze kufaulu na Mungu amuamue, anitafute. Mimi naitwa Mwangi Ndirangu, mimi ni chairman wa Kenya Traffic Rescue Mission, registered as an NGO 2002, na nimekosa mtu ya kuniunga.
Asante. Pengine nipate maoni ya mwingine mkazi, hebu labda nawe kama mkazi wa hapa uweze kutueleza maoni yako kuhusiana na hili swala.
Nitaongea sasa kama mimi, my name is Aden Sugutu Kavidi. We have two horses and so many donkeys. The horses is just one Yuda and the horses another horses is just Mazimio pamoja. So the most important thing is, you do know the paradox of our peradventure is the hallmark of Waterloo. It's at the beginning. We are the people who have been messing around because of misadventure. You are cheated and everything cheated because you vote, I don't know. Do you know the only thing in Kenya is manifesto? We have capitalism and socialism. All these people are becoming socialist. Let me tell you one thing. When you fight and you recognize, we thank you so much.
Asante. Naam, ni maoni tu ya watatu, lakini kama unavyoona ni kuwa wakazi wa kaunti ya Nakuru wanataka sana sana kuchangia swala hili zima kuhusiana na swala hilo, wakisema kuwa huenda muda umeyoyoma ikizingatiwa kuwa imebaki takriban miezi 5 tu kabla ya uchaguzi mkuu. Ni swala tu ambalo litazidi kuwa la kujadiliwa zaidi.
Na bila shaka ni maoni tu yanayotolewa tofauti tofauti, na sijui kama kuna jumbe yote lile ambalo kwa wananchi wataka kuweza kuzungumza kabla kuweza kuendelea na mjadala ambao upo kwa hivi sasa.
Kuna jumbe moja hapa nimeweza kusoma lakini umenitoka, lakini labda nikinukuu, wanauliza wao wanahisi vipi wakiona wakazi ama Wakenya nje wanazungumzia kuhusiana na farasi wawili, wanaweka jitihada gani kuhakikisha hata wao pia wanaitwa miongoni mwa wale farasi wawili, wawe farasi watatu, wanne, wao ni miongoni mwa wenye kutajwa na wananchi.
Na bila shaka nafikiri tunakwenda moja kwa moja, ni swala zuri tu kwamba mna juhudi gani kuhakikisha kwamba na nyinyi mnaingia katika mabano ya farasi wawili. Tukimalizia mjadala wetu, mna juhudi gani? Manake bila shaka tuseme kwa kiasi fulani wa inauma David ama Ayumi kwamba unakaa una nia, una maono, alafu nasikia mtu anakuambia kwamba wewe haupo katika yale mabano ya wanaostahili kupewa uongozi wa taifa la Kenya. Inauma kwa kiasi fulani.
Unafanyaje kuweza kulibadilisha hilo?
Ya kwanza tunaweza naelewa wananchi wanatoka upande gani wanaposema mpaka sasa farasi ni wawili. Ukweli wa mambo tumefumbwa macho na yale mambo tumekuwa tukiona, lakini nilisema tunalete upya uwazi, uaminifu, usawa na uhaki. Tunataka kusema ya kwamba hata mtu mwingine ambaye hana bilioni 4 ama 5 anaweza kujitokeza kwa sababu ana mwito, kama ni chama kimemkubali, ana uwezo na aongoze. Na kwa mfano hata tukauliza siku mwingine, mwingine akauliza, na hata hizi pesa nyingi zinatoka wapi? Mshahara wa rais haujapita milioni 1.5, milioni 2, ukijumuisha miezi 12 ni milioni 24, miaka 5 ni 120 million. 5 billion watu wanatoa wapi? Mbona anatumia pesa za serikali kufanya hii mambo? Lakini si hawa ni wale wale tu walikuwemo. Kweli hawa watabadilisha? Na mahali tuko katika Kenya ni mahali ambapo tunasema jamaneni, tabu yetu ni uongozi, leadership. Tubadilishe uongozi, tukibadilisha viongozi tutabadilisha Kenya. Kujitolea katika uongozi ni lazima uwe na hali ya kujitolea kama sacrifice kwa mfano. Kwa hivyo mimi kwangu, hata kama mimi ndiye nitakuwa mbegu ya kwanza na labda ni mwingine ambaye atapandia hiyo mbegu yangu, mimi naona, unajua hata tulikuwa na founding fathers, tulikuwa na wale walienda mbele yetu, lakini ukweli wa mambo, mimi nina imani na Wakenya. Wakenya wanaangalia tu, hata leo wametusikiza, na asante sana Citizen, nasema 2022 kwa hii fursa. Wanajiuliza maswali, isijalishe hata wale ambao tunasoma vitabu, Biblia, Korani na vingine. Hata yule Daudi, yule anaitwa kama mimi, ukimkumbuka, alikuja wakati wa mwisho. Yule jamaa alikuja na ile kitu ama kumgonga Goliathi. Sisi tunasema hatuwaogopi, mimi siwaogopi. Na tunaambia wananchi uchaguzi bado tarehe 9, hata wajuaje kama wengine wataidhinishwa je? Ni lazima tuweke amani. Na hii hope ama amani na imani ndio itatufanya tubadilishe Kenya. Na tuseme ya kwamba tunaweza kuwa na wengine, tunaweza fanya vitu kwa uhaki, kwa uaminifu, kwa usawa, kwa upya. Hii Kenya inaweza badilisha. Tunaweza kuwa kama Singapore, South Korea. Tunaweza.
Tunaweza na najua kusema tunaweza, neno ambalo linakuja mbele yake ni gani kwa Kiswahili? Nitakuibia siri baadaye David, kwa sababu ukilizungumza hilo neno utakuwa linakupeleka kwa miungano, lakini sasa kulitaja kwa hivi
Yaani wale hatuna pesa hizo nyingi, hatuna bilioni 5, hata pesa pia tunaweza tomboa katika kampeni.
sasa kitu kabisa kabisa. Tuelekee kwa ndugu yangu Ruben. Nafikiri amezungumza mambo mengi mazuri kwamba tusijaribu kuangalia umaarufu wa chama, tusijaribu kuangalia umaarufu wa mgombea, tusijaribu kuangalia nguvu za hela, tusijaribu kuangalia ushawishi wa kabila, tuangalie vitu vingine tofauti. Ni kauli imekuwa ikizungumziwa miaka nenda miaka rudi, lakini uhalisia ukija ukiangalia matokeo ya kampeni zinavyoendelea ni vitu ambavyo bado vinaegemea ukabila, ushawishi wa chama, hela na kadhalika. Unajipangaje kulibadilisha hilo? Manake unakwenda mashinani baada ya tarehe ama firimbi kupigwa ya kampeni kwanza.
So kwanza niseme kwamba waliowaona waliotutangulia wamewaona kwenye miji, kwenye runinga, ila alivyosema mmoja wa watazamaji ni kwamba hawawaoni kule mashinani. Ndio sababu mimi nimeanza kule mashinani, na mwisho wa mwezi huu ndio nitaanza sasa kuzindua zile kampeni za kujitokeza zaidi. Naamini kwamba Wakenya wengi wameniona kwenye nyimbo zangu na nina wanafunzi wengi na wale nimetraini wengi ambao ni mabalozi wangu tayari wanaeneza habari. Ila nilikuwa na hoja kidogo ya kusema kwamba uchaguzi ama maamuzi ni ya mwananchi, na swali ambalo ningependa kumwachia mwananchi anayetutazama hivi leo ni kwamba hivi leo tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka wa 2022 tunaelekea uchaguzi, ila tarehe 10 mwezi wa 3 2023 utakuwa wapi? Utakuwa umepata wale viongozi ambao umekuwa ukitaka, hizo hela ambazo pengine unaona ni kubwa sana, ama ushawishi wa hawa ndugu zetu ambao wanapora mali ya serikali na wanatoka katika familia fulani, watakuwa wamebadilisha maisha yako au la? Tuna nafasi ya kubadilisha, tupate serikali ya utu, Ya maadili, ya kumcha Mungu, serikali ambayo inamweka mwananchi kwanza, mwananchi mbele. Na mimi ninasimamia wananchi wote ambao wanataka mwanzo mpya, uongozi mbadala, uongozi wa ukweli, uongozi halisi na uongozi wa kuunganisha Wakenya na kujumulisha, kwa sababu ni kawaida kusema tunajumlishwa, ila ni kitu tofauti sana kuona ile practical kujumlishwa. Mimi nimejitokeza, nimekataa kushindwa, nimekataa kufinyiliwa, na naamini kwamba nitasikika kama yule authentic leader ambaye wananchi wamekuwa wakimsubiri.
Naam.
Sijui kama kuna neno la mwisho ama...
Naam, malizia labda kwa dakika moja.
Yes, yangu mimi ni kuungana na ndugu yangu pia hapa kutoa msamaha kwa yule dada ambaye juzi alifanyiwa madhara na madhambi na wanaume wenzetu. Kwa nyinyi wote wa mama tunasema mtusamehe sisi wanaume, wanaume tushikilie wadada zetu, wake zetu, dada zetu na wanawake kwa Kenya kama ni wanaume kama sisi. Tusione kama ni viumbe vya chini. Lakini isitoshe niongezee tena niseme pia serikali, hii mambo imefanyika kwa sababu mmekataa kufuatilia recommendations na kuhakikisha kwamba uadilifu, ile ndugu yangu anaongea na mimi naongea, unaingia katika Kenya. Kwa hivyo hata wakati huu saa ile mnasema wacha tulainishe mambo kwa pikipiki, muache kunyanyasa na kuwatesa.
Tusinyanyase watu wa bodaboda.
Wengine wamelipa leseni, wako na insurance, wako na familia. Hata mimi anabeba mimi huenda na pikipiki.
Unajua nafurahi sana David na Ruben kwamba maono yenu yote ni sawa.
Tunaomba. Hata tunasema pamoja.
Unachokizungumza nachokizungumza, nafikiri kwamba tunasubiri
Hata kawimbo ulikataa kupea sisi.
na basi tumalizie tukiwa tunachukua tumalizie kama mgombea urais. Nafikiri tutaweza kumalizia hapa mwelekezi wangu Masi kwamba ni watu wameshabihiana kisiasa na wana mazungumzo ya kuja na muungano na wenzao wengine, kwa hiyo majadiliano bado yanaendelea, lakini asanteni sana kwa kuja kwa kweli.
Thank you.
Tunashukuru sana kwa uwepo wenu na kila laheri mnapokuwa mnazungumza na wananchi wa Kenya kuhusiana na nyinyi kutaka nafasi muhimu sana ya kuwa kiongozi wa taifa hili la Kenya. Kutoka Agano Party, ndugu yangu David Mwaure Waihiga anasema asante sana. Kutoka kule kwa The New Democrats ambaye ni Reuben Kigame pia vile vile, kila laheri mzee wangu katika safari.
Nasi tunasema asante kutupokea, kutupa nafasi Citizen TV na nyie, yani tunashukuru sana.
Asanteni sana.
Hata Rashid na Lulu, mimi najua Lulu hakuwa kipaumbele lakini tunamuona ako area.
Semi kitu.
Ako na sehemu yake.
Ako area code.
Ako na sehemu yake. Asanteni.
Asante sana, asanteni sana. Bila shaka ni mengi tutakuwa tukiyazungumza katika siku hii ya leo. Lulu, sijui kama una lingine ambayo unaweza kumalizia kabla ya kuanza kuchukua mapumziko, tuje na taarifa kuu.